Taarifa ya habari. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, jaala hadhihi lummata khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbun nas ilahu nnas, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na aman zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, maudhui yetu bado tunajikita katika swala la vijana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwamba hadhara yetu hii vijana na mabinti kwa pasenti 80 kwa 100, alhamdulillah, ndio ambao wamejaa katika ukumbi huu, na sina budi kusema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuchagua kuwa miongoni mwa vijana ambao waliosikia wito huu na wakaweza kuitika na wakaona kama wana haja ya kuyajua mengi katika dini yao. Tuseme alhamdulillah. Tumesema, lakini tuseme alhamdulillah. Hivyo nitaanza na wazazi ambao ndio walezi wa vijana, alafu ndio nitamalizia kule katika kuonesha kwamba pia hatua ya tatu tuonyeshe kwamba vijana ndiyo nguzo kuu ya amani na usalama wa nchi, na kadhalika. Tutatazama ni vijana gani ambao waliosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuelezea kwa ufupi baadhi ya historia ya vijana ambao waliotutangulia na wakafaulu kutokana na kule kuweza kujikita vizuri katika ujana wao kwa kuyafanya yale ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuyafanya yale ambayo aliyotuamrisha Allah na kutukataza, na tuweze kuzishukuru neema zake, na tukiwaelekea wazazi na kuwaeleza ya kwamba jitahidini muwashike mikono vijana wenu na muelekeze mwelekeo uliokuwa mzuri na mwema. Hakika tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya vijana hao kuwa kama nyie ndio walezi wao na wenye kuweza kuwachunga, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyinyi wote ni wachungaji na kila mmoja na nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Inna shababahum imadul umma, eleweni ya kwamba hakika vijana ndiyo nguzo ya umma, wa hum jilul mustakbal, na ndio generation ya mbele ambayo tunayoitegemea. Hum yatakawanu faminhum yatakawanu binaul umma, hao vijana au nyinyi vijana eleweni na mtambue ya kwamba nyie ndio mtaitokea kuja kuweza kuujenga umma. Kadhalika faminhum yanshau alulama almuwajjihun, eleweni ya kwamba vijana kadhalika hao vijana ndio watakaotokea kuwa wanavyoni, watakaotokea kuwa mashehe, watakaotokea kuwa waganga, watakaotokea kuwa mainjinia. Wa minhum yanshau aljunudu alwatani, na ni hakika kuwa vijana ndio ambao tunawategemea kuwa majeshi wa nchi. Kadhalika idha salahu, watakapokuwa wazuri, watakapojikita katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qarrat a'yunu abaihim, basi fil haya, basi baba zao watafurahi, baba zenu.
Watafurahi pale watakapokuoneni mko katika mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika watafurahishwa yale ambayo mtakayokuwa mkiwa ndani yake, na bila shaka ni pale wazazi mlijikita na kuwalea vizuri, na hapo mtapata faida ya yale mlioyatenda kama malezi kwa vijana wenu. Mtakuja kujikutana kwamba faida mtaipata hata baada ya kufa kwenu, na mtakutana nao hiyo siku ya Kiyama, na Allah sababu yao vijana mkaenda mkaingia ndani ya pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu, na wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanihim, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim, basi na wale vijana wao wakawafata kwa imani ile ambayo waliokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha namna gani watakuja kupata faida kwa hayo ambayo walioyatenda ya kuwalea vijana wao vizuri. Akaendelea Allah katika sura nyingine baada ya surati Tur, akasema ndani ya surati Ar-Ra'd, jannatun adnin yadkhulunaha wa man aslaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeiandaa wataingia ndani yake hao wazazi pamoja na wale waliowatengeneza wakawalea vizuri. Bi maana kwanza wazazi na vijana wao na wazazi na wake zao pamoja na watoto zao, na humo malaika watakuwa wakiwapitia katika kila milango, kwa maana ya kuwauliza kile ambacho bado wanatamani waweze kukipata. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, na hivyo elewa kwamba wa min thumma ittajahat inayatu al-anbiya alayhim salatu wassalam dhurriyatihim qabla wujudihim fama huwa. Hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijikita na kujihimiza, yani kujitahidi kuwatengeneza vijana wao hata kabla ya kupatikana kwao. Yani hawajazaliwa, anajifunza ni namna gani mimi nitampata mtoto mwema. Yani hajazaliwa, anajifunza ni namna gani anakuja kumpata mtoto mwema. Tumtazame Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, Rabbi jalni muqima as-salah wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu nijalie kuwa miongoni mwa watakaosimamisha swala na kadhalika na kizazi changu kitakachokuja. Allah jalia pia na chao kiweze kusimamisha swala. Kadhalika tumtizame Nabiullah Zakaria alayhi salatu wassalam, anasema pia akimwomba Allah, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiban, min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a. Huyu ni Zakaria anamwomba pia Mwenyezi Mungu, anasema Allah, ninakuomba unipe zawadi kutoka kwako kizazi kilichokuwa kizuri. Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kuzisikia dua. Kadhalika Abdullahi Saleh na yeye anazungumza akisema, Abdullahi Saleh Jihani, Abdullahi anazungumza akisema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Abdullahi Saleh na yeye anazungumza akisema, Rabbi auzi'ni, Allah nakuomba uniwezeshe an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kushukuru neema yako ambayo ulionipa, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na niweze kuyafanya matendo mazuri ya kuweza kukuridhisha, wa aslih li fi dhurriyyati, na uniweze kunitengenezea kizazi changu. Hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama kwamba Waislamu waliotutangulia, ndugu zangu wa Kiislamu, walikuwa wanajiandaa, walikuwa wanajihitamu katika kuwalea watoto zao pindi wakingaliki ni wadogo, wanajitahidi kuweza kuwapa malezi yaliyokuwa mazuri na wakiwaelekeza katika kuto Katika kuto kuelekea katika mambo ambayo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakutana kwamba miongoni mwa hayo wakajiandaa kuweza kuwaelekeza watoto katika kuanza kufanya ibada wakiwa bado wadogo, kama alivyoamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo ni katika maandalizi ya kuweza kuwaandaa vijana, aliposema Mtume Muhammad, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto zenu amri ya kuweza, waamrisheni watoto zenu kusali wakiwa na miaka 7, wadribuhum alaiha liashr, na muweze kuwapiga pindi watakapofikia miaka 10, basi muwapige kama watakapokuwa hawasali. Yote hayo ni dalili zinazoonyesha kwamba vijana wanapaswa kulindwa na kutengenezwa na kuweza kuwafanya wakuwe katika makuzi yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, elewa ya kwamba intabihu lihadha alkhatar, kuna hatari ambayo ipo katika vijana, kuna hatari ambayo iko katika vijana, na mjitahidi kusimama kabisa juu ya kuweza kuwaziwia vijana kwa mengi ambayo wanayoyafanya, na hasa ukiangalia hizo filamu, uvutaji wa bangi, uvutaji wa sigara na mengineyo ambayo yanayokwenda kuwaharibu vijana. Tutakapofanya hivyo, jua kama ndipo tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukumbuke ya kwamba huko mwanzo, na ipo aya imetanguliwa kusoma na mashekhe zangu ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuwatazama vijana ni watu gani. Mwenyezi Mungu anataka kuwasifu vijana, na ukitaka kuwa kijana sifika na haya ambayo aliyoyaongea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao ndio vijana maskini ya Mungu ambao Allah alisema nahnu naqusu alaika nabaahum bilhaq, sisi tutakupa habari zao hao kwa haki, kwa ukweli. Habari za hao watu gani? Vijana. Innahum fityatun, ni vijana ambao amanu birabbihim, walimwamini Mola wao, walimwamini Mola wao. Amanu birabbihim wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Hao walikuwa ni vijana ashabul kahfi. Historia yao inafahamika, inajulikana kile walichokifanya mpaka walipofikia kusimama mbele ya mfalme Jabbar bila kumwokopa. Walikuwa wanamuokopa Rabbul Izzati wal Jalal. Hao Mwenyezi Mungu akawapigia mfano, na aya hiyo haikuwahusu wao peke yao, bali aya hiyo iliwahusu hata vijana wa leo, bado inawahusu. Kaeni kaa ukijiitamu na kujihesabu, na mimi niwe miongoni mwa wale ambao waliosifika na kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vijana. Wewe unataka kusema uko kijana, wasikilize vijana, baadhi ya historia ndogo tu ya vijana. Leo usioni kupanuka kwako kifua kimekaa kama vile John Cena, ukajiona kwamba wewe umemaliza kila kitu. Wewe ukaona mwanamke umekaa huku nyuma kama mwenyewe unahama, ukaona kama njoo ujana. Sasa wasikilize vijana wale ambao waliosifiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Abdirrahman ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Anatueleza Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, anatueleza ya kwamba nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema intalaqa thalathatu nafarin. Sikilizeni vijana Waislamu, vijana walitokea vijana watatu, vijana watatu wamefanya safari kama ile anavyotuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kana intalaqa thalathatu nafarin fi man kana qablakum, vijana watatu walifanya safari miongoni mwa vijana ambao waliokuwa kabla yenu, hatta awahumul mabit ila alghari, mpaka ilipowaingilia usiku wakaona wapi pa kukimbilia, hatuna pa kulala, wakaona kwa mbali pango. Wale vijana wakaelekea pangoni kwenda kupata usingizi ili kesho waamke, wanaanza safari yao kwa mara nyingine tena. Walivyoingia katika lile pango, lilikuwa pango sehemu kubwa lenye tundu kubwa. Maskini ya Mungu, kwa bahati mbaya, juu ya mlima ambao lile pango lilikuwepo, jiwe likaja likaporomoka, jiwe kubwa kubwa kama vile chumba cha mita 4 kwa 4, likafika linakuja linaziba Ile nafasi walikuwa wale vijana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayari wanalitazama jiwe, ni vijana watatu, hawana nguvu za kuweza kulitoa lile jiwe pale walipo. Sasa wanasema hapa tunafanya nini? Hawana hata uwezo wa kupiga kelele kwamba watu watatusikia waje kutuokoa. Ikaonekana sasa hapa ni kukaa tu, tukae, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kifo kitukute, tumwitike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo fikra hazikosi. Mtu mmoja miongoni mwao aliamua kusema na kwamba tusikate tamaa jamani, ingalao basi acha nitoe fikra kwa wenzangu na tuitumikie fikra hiyo, tuone kama itawezekana au haiwezekani. Waislamu, haya ambayo ninayozungumza yasikieni na msioni kama ni hadithi ya aliflela ulela. Zamani palikuwepo, akamwendea bibi kizee, akamkuta, akamwambia nilambe tongotongo zote, akampa pete akavaa, pete ya baba na mama. Ukisema tu unaona nyumba inakuja, pete ya baba na mama, msosi unakuja. Sio habari tunazozizungumzia, ni habari za hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi, haina chenga, haina chenga kabisa, ni ikrap enkrap kama wanavyosema, ukiitizama hamna chenga, hadithi za Mtume. Maana kuna mtu atasikia hivi vitu vinawezekana. Wallahi ndivyo ilivyokuwa. Mmoja katika wale vijana akazungumza akasema, qal, akasema kuambia wenzake, innahu la yunjikum min hadhihi sakhrati illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum. Akasema jamii, natoa fikra, ni kweli hapa hatutoki na tunachokisubiri ni kifo. Hatuwezi kutoka hapa tulipo, ila tujitahidi kwamba kila mmoja miongoni mwetu ajitahidi amuombe Mwenyezi Mungu kupitia mazuri ambayo aliyoyatenda, kupitia mazuri ambayo aliyoyatenda. Na hapo ndipo utapata faida ya kutembea na vijana wenzako ambao ni wazuri, kutembea na vijana wenzako ambao ni wazuri. Waislamu wale vijana wanaanza kutazamana kwamba sasa tujitahidi ingalao tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mazuri na baadhi ya mazuri tuliyoyatenda. Yule yule aliyotoa fikra akasema, acha kwanza nianze mimi, nianze nieleze kabla ya kumuomba Allah kwa yale mazuri ambayo niliyoyatenda. Huyo wa kwanza akaanza, faqala min rajulun minhum, akasema mmoja miongoni mwao, Allahumma kana li abawaini shaykhani kabirani, akasema Mwenyezi Mungu, nilikuwa na wazazi wangu wawili, nilikuwa na wazee wangu wawili, walikuwa wamekwisha kuwa watu wazima. Alafu hawa wazee wangu wawili, kwa jinsi nilivyoishi nao, ya Allah, nilikuwa siwezi kula mpaka wazazi wangu wamekula. Na ndivyo nilivyokuwa naanza kila ninapotoka katika shughuli zangu za kazini kwangu, lazima nianze kuwapitia wazee wangu, niwaachie chochote, kisha ndio niende nikachangie chakula mimi na mke wangu na watoto wangu. Anasema siku hiyo nilishughulishwa sana na kazi nilizozifanya mpaka ikaonekana kwamba nimekuja jioni sana, nimekuja usiku. Nilivyofika nyumbani nikakuta baba na mama wamelala. Maskini ya Mungu, nimeshazoea kwamba siwezi kula mpaka baba yangu na mama yangu ndio watangulie kula. Siku hiyo mke na watoto wanalia njaa, vitoto chini ya miguu yangu vinanishika vinalia njaa. Mimi tayari nimekwisha kwenda kuwakamulia maziwa kama kawaida yangu, na waletea wazee wangu, nikawakuta wamelala. Anasema ya Allah, nilivyowakuta wamelala kwa heshima na adabu nilivyokuwa nikiwaheshimu wazazi wangu, nilikaa nyuma ya mlango katika hali ya kufikiria kwamba huenda baba mmoja kati yao anaweza kutoka hata akashtuka katika usiku akaenda akatema mate, basi niseme samahani baba, nilikawia, chukueni haki yenu. Alikaa hapo akikaa na maziwa anajisinzilia. Waislamu usiku mzima hakufikiria hata kwenda kwake mpaka asubuhi. Ndipo wanaamka wazazi wake, wanamkuta mbele ya mlango yuko amelewa na ulevi wa usingizi. Akawaomba wazazi wake msamaha, samahanini, si kawaida yangu. Akawapa kile chakula ambacho alichokuwa amewaandalia. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, yule kijana, sikilizeni hayo makubwa, maanake ni miongoni katika mambo ambayo hata wewe mwenyewe ukiyasikia akilini, mashaallah, ni katika mambo ambayo ni wema wa hali ya juu. Alitamka akasema, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafruj anna mimma nahnu fihi. Allah, Mungu, kama nilifanya vile kwa kutafuta radhi zako, tunakuomba Allah, Hatuna pa kukimbilia zaidi ya kwako, tuondoe humu ndani ambapo tumo ndani yake. Subhanallah, Allahu akbar. Lile jiwe likafunguka kidogo pap, kiasi ambacho mwanga ukaanza kuingia na hewa ikaanza kuingia. Yule jamaa akakaa pembeni akasema, jamani, nimemaliza, tunasubiri nyewe wawili na nyie nikusikilizeni. Mwingine wa pili akasema, Allahumma innahu kana li ibnatu ammi kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalu annisaa. Anasema Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na mtoto binti wa baba yangu mdogo, alikuwa mzuri sana. Jamani, alikuwa mzuri sana. Si mnasemaga eti mzuri sana hakuna. Kuna uzuri sana kwa sababu hii ndo inanikaunia. Ukiwa mzuri ni mzuri, na ukiwa wakati ni mkati, na ukiwa mbaya ni mbaya tu. Kuna watu kabisa, kuna wanawake wana sura mbaya, lakini la samaha Allah, Mwenyezi Mungu kuna wakati anawapa sura mbaya, anawapa tabia nzuri, vingine vinakuwa vizuri. Basi Allahu a'lam. Alikuwa mzuri sana yule binti. Alafu anasema alikuwa ni binti wa baba yangu mdogo, nilikuwa nammezea sana mate. Yaani kila nikimuona ni dada yangu kupitia baba yangu mdogo, na ninaweza nikamuoa kisheria. Kila akipita na meza mate. Nilijitahidi kupiga mistari, nikapiga mavoko, nikarapua, nikashindikana. Kama vile inavyofikia vijana wa leo, anaanza anampiga mistari mtoto mwanamke, ikishindikana anampiga mavoko. Yani anajifunza, sijui voko mnazijua Waislamu, voko. Voko maana ni yale maneno herufi ya mwisho mwisho. Nakupenda sana mpenzi, moyoni mwako nimeenzi. Yani anakupiga maneno, yani inaitwa voko. Sasa anasema nilijitahidi kwa yule binti nikapiga swata. Sasa ilipofikia miaka imekwenda, yule binti akapatwa na shida, akapatwa na matatizo, akaona hana pa kukimbilia, akaja kwangu. Sasa alivyokuja kwangu akaniomba nimsaidie. Alafu na mimi nikakumbuka nilivyokuwa nammezea mate, nilivyopiga mistari na voko, nikapiga swata. Sasa anakuja kunipiga shida, nikamwambia sasa unakumbuka ile ahadi yangu bwana? Yule binti akaona kwa shida aliyokuwa nayo hakuna budi, ili akakubali lile jambo. Ndugu zangu, alivyokubali lile jambo kijana, mashaallah, akasema hapa nimepata. Alivyoona sasa kama hapa nimepata, amemuingiza yule binti ndani. Baada ya kumuingiza yule binti ndani, masha Allah, wamevua nguo, wanakwambia kwamba hadithi maanake imeonyesha wazi, binti amelala machale, kijana kachukua miguu yake juu ya miguu ya binti, tayari umeme umekwisha kutana, yani mnyazi na waka tayari, network 99, yani mambo yamekuwa shwari, kijana anajitayarisha kupe. Subhanallah, yule binti anamtizama yule kijana, anajiandaa, maskini ya Mungu, anamwambia hivi, hauwezi kumwogopa Mwenyezi Mungu? Kijana majini ameshapanda, hauwezi kumwogopa Mungu weye? Anamwambia wallahi, yule kijana unataka kuingiza kabisa kidole ndani ya pete isiyokuwa halali yako. Yule kijana akashtuka sana, akafika anatoa, yani anaeleza kwamba nilifika naona majini yalishuka, network ikazimika, basi yani sina hali, nikamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikatoka juu ya yule mtoto mwanamke. Hapo sasa ni pazito. Wewe sasa, we kijana kamekujiajia kama Mariamu kimakosa makosa. Alafu hiyo siku asubuhi kamvua kamepiga, baridi mnana, upepo mwanana. Subhanallah, hapo ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu akuletee nini? Huruma yake. Sasa inaweza ikatokea ndugu zangu, mtu akajikutana kwamba masha Allah, mtihani huyo ameufaulu kama alivyofaulu mwenzake. Anafika barazani, anakuja kuwaeleza wenzake, alhamdulillah, alhamdulillah. Yani ni sasa eti acha namshukuru Mwenyezi Mungu, si kama Mariamu alikuwa kamenijia, yani kama Mariamu kamenijia, basi ikawa hivi, yani hivi nimekakimbia. Unamwona aliofa mmoja anamtizama, kama Mariamu alikuwa amekuja, alafu nikakakimbia, huyu jamani lofa sana, nafika na kunguta kabisa. Oh, ndo maana mahindi anaotea watu wenye hawana meno. Subhanallah. Waislamu, huyo alimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu, ya Allah, Mungu, Mungu, kama nilifanya haya kwa sababu ya kutafuta radhi zako, wallahi tuondoe hapo. Bila shaka tizameni hii nafasi, hii mansibi Waislamu.
Anakuambia katika hadithi, lile jiwe likaja kidogo pap, kiasi ambacho kichwa hakitopita. Wawili wamepita, bado wanakodoa macho kwa mmoja. Sasa jifikiri, huyu mmoja aliyobaki angekuwa ni Diamond, angekuwa ni Zuchu, Lolilo, wangetoka hapo? Hawangetoka ng'o. Sasa wanamsubiri ule umoja, yani uzuri na bahati ya kutembea na makundi yaliyokuwa mazuri ndo haya. Na ule umoja akasema, mimi nilikuwa na watumishi, alafu hali na alikuwa ni tajiri. Hali ikaniwea ngumu, ikabidi nianze kupunguza watumishi kwa kumlipa kila mmoja chake aondoke aende. Lakini kuna mtumishi mmoja aliniombaga ruhusa akaondoka. Yule mtumishi alivyoniomba akaondoka, basi akaenda, sikujua hata habari zake. Hali ikaniendea ngumu ngumu mpaka watumishi wote nikawa nimefukuza. Huyo jamaa wa mwisho sasa. Sasa nikaona kama hii nitakula pesa mpaka, yani kumbe kile kiwango mfano labda zilikuwa ni 50,000 za yule mtumishi aliendaga, akasema acha niziweke mpaka siku labda nitapata habari zake. Hali ikawa ngumu mpaka akaona hii 50,000 nitakuja kuila. Akachukua ile 50,000 akaenda sokoni akanunua mbuzi wawili, mbuzi wawili wadogo wadogo, wakakua wakakua, wale mbuzi wakazaana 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 wakazaana. Akaenda akanunua kondoo wawili, wakazaana wakazaana. Akaenda akanunua ng'ombe, wakazaana. Yani akawa na zizi la mbuzi la ng'ombe kwa sababu ya ile pesa ndogo aliyoiweka ya ule mtumishi mwenye aliendaga. Sasa amekaa anamuona jamaa anakuja, anamuuliza unanijua? Akasema hapana, sikufahamu, mimi ndo ule mtumishi niliendaga, alafu sikuendaga nachukua ada yangu, sasa nilikuwa nakuja kuchukua kile changu. Tena anasema haamini ni kweli nitakipewa. Yule jamaa akasema twende nikuoneshe kwenye mshahara wako upo. Akampeleka kwenye zizi la ng'ombe, la mbuzi, la kondoo, la ngamia. Akamwambia vyote hivi unavyoviona ndio ule mshahara wako. Eh bwana, nipe mshahara wangu, acha utani. Hivi unavyoviona kaka ndio peleka. Eh bwana, peleka ndugu yangu, ndio mshahara wako huyo. Akafukuze kwa anasema huyu jamaa ananitania kweli au? Lakini akaona anakwenda tu anakwenda, akapeleka. Waislamu, wewe unasemaje? Wewe mwanamama tu mtumishi akivunja kikombe, kikombe tu tena kimemvunjika tu, unaona ni aksida tayari. Kama anapokea 50,000 utampa 30,000 mwisho wa mwezi. Alifanya hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondoa katika hiyo hali ndugu zangu, aliwaondoa katika hiyo hali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii yote ni faida na umuhimu wa watu kuwa vijana na mkashirikiana katika mambo ya kheri kama vile haya. Kwa kweli niseme kwamba ndugu zangu, haya ambayo mnayafanya vijana, eleweni kwamba mtayaonea faida zake hiyo siku ya Kiyama. Na wakati mnapokuwa mnakuwa katika makuzi kama vile haya ya kuwa na makundi yaliyokuwa mazuri ya kufikiria kufanya kheri, basi ndivyo hivyo na nyinyi ndani yenu patatoka vitoto ambavyo vitakavyokuja juu. Hamtakubali vikue kama vile hamkukua nyie, lazima mtalazimisha kwamba na wao wakuwe kama vile mlivyokuwa. Hivyo basi bado nitaendelea kuwaonyesha kwamba msitosheki tu na kule kukusanyika mabinti na vijana kwa minajili ya kutufanyia kheri kama vile hizi, alafu mbaya zaidi mkaanza kukulana kulana umo umo. Unakutana kijana ndevu zinafika hapa, kanzu ya sunna, alishakula mabinti kama sita wenye umo umo mwa ile kundi lake. Hiyo tabia acheni. Umo umo alishakula butatu huko, umeshajuana, unaanza kugombana. Sasa mnafanya nini? Sio, fanyeni kheri, iwe ni kheri kweli. Kama mtaangaliana mtakodoleana macho, iwe ni kwa ajili ya kuoana, sio mshafanya mazuri kama vile haya afu mnaanza kudokoana dokoana umu umu, sio vizuri. Acheni huyo uhuni, acheni. Bila kusahau, nitaendelea mabinti, dada zangu, alhamdulillah, wallahi nakushukuruni na ninakuombeni sana kwa Mwenyezi Mungu. Yani hiyo hali ambayo mmefikia kwamba kujikita katika kufanya kheri, ila kuna kitu mnakisahau dada zangu. Alafu sio kukisahau tu, ni fikra zinazoingizwa na hao kuona kama mmeshakuwa mwa hayo. Sasa acha sasa tulete yangine. Ubu majilbabe mnavaa ubu majoho mnavaa, Yaani mtu anavaa joho, maana kuna joho hivi zimekuja, kuna joho zimekuja, manake zina kafundo hapa, zina kafundo hapa. Sasa maskini ya Mungu, mtu akiona kaburi kama la mtoto havai hiyo, lakini mpaka nani sasa na kuna wengine hawana aibu, ana mfufutuko mkubwa sana, unakutana anavaa ile joho ya kujifunga hapa, akia unapiga tu subhanallah, jicho linakwenda, unalirudisha linakwenda, linakwenda, unashindwa kuliweka nafasi moja. Jamani, mtuhurumie, vaeni vizuri hizi joho. Yani mnavaa joho, unaona afadhali ule kibuchibuchi namuonaga mvili. Namwe vijana mwe, namwe vijana, namwe vijana jamani, kuna usuruali umeingia masiku hizi, unakutana kasuruali kamekaa na suna, alafu kadogo, yani mtu amekaa amevaa kama vile kipopisi kipopi, alafu kasuruali anakateremsha kanafika hapa. Sasa hivi kweli haya ndio mavazi mnakuja kutuletea vijana ambao wengine wanakutana kabisa wako katika kheri, wako katika kheri. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya mambo ndugu zangu, tujitahidi tunapokuwa katika kheri, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja, sio mnaingia katika Uislamu miguu alafu mnatoka nini? Mnanichanganya, acha nimalize. Naona mnaanza kuwa na wasiwasi wakienda kuswali, na sisi wote sio makafiri, tutaswali. Shehe, mimi namalizia hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.